Mi nimefanyiwa madharau ya kutosha, hata ni venye siwezi ongea hapa, siwezi ongea hapa. Napigia Mr. Duke namuuliza, yani mlienda kutafuta wasichana na mnaona tu mashida zenye ziko saa hizi. Do you know, amesema ati, alafu akakata simu akazima.
Mtoto amelewa.
Amelewa nini? So akilewa hata I swear to God, hiyo gari wakianguka nayo, juu aliniambia simu zake ziko kwa maji, alikuwa hapo na hao wasichana, si huyo kazini yake alikuwa na gari.
Pap. Perpetual.
Mweni, hebu muongelesha haki.
Unajua sikukuwa hapa, so hata sijui ni nini. Nimetextiwa inbox DM yangu ya TikTok.
Nitoe.
Pandisha Tiffany.
Si poa.
Hebu mpandishe huku tuongee na yeye.
Na mang'ang'ana na maugonjwa zangu, si uko sawa.
Wewe, Paps.
Haki, hebu muongelesheni atulie.
Hebu nipe hiyo kitu.
Paps, surely.
Tulipe maji haki.
Surely.
Ndo namwambia imagine.
Acha ni end live.
Hebu piga simu huko conference call WhatsApp.
Surely, Paps.
Ah ah. Ni sawa, acha nitoke live.
Mimi unajua sasa ndo naingia live na mimi nimeacha ukielezea watu about trades. Then naingia live na napigiwa simu naambiwa ingia live ya Paps.
Unajua, acha nikuambie, na sikatai, acha nikuambie. Mimi nikapigiwa simu na baba yake. So si unaona nilikuwa namtafuta. Mi nimeshinda kumpigia simu hashiki. So siku anajua kwenye yako, unaona? So venye nimempigia sahii nikimuuliza kama gari walisaidika na insurance, akaanza kuniongelesha ni kama hataki, sijui unataka nini. Nikamwambia hapana, mi nilikuwa nataka kujua gari kama mlisaidika.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ulikuwa ushajimwambia aone.
It's well, ni sawa. Ni sawa sawa. Hebu nitoe hii sindano. Nitoe. Yaani mimi naishi hapo kuvumilia mtu.
Ah, kila kitu itakuwa tu sawa.
Haiwezi kuwa sawa, haiwezi.
Itakuwa tu sawa. Ukikubalisha. For real.
Haiwezi kuwa sawa. Si vizuri by the way, si poa. Mi nimefanyiwa madharau ya kutosha, hata ni venye siwezi ongea hapa, siwezi ongea hapa. Napigia Mr. Duke namuuliza, yani mlienda kutafuta wasichana na mnaona tu mashida zenye ziko saa hizi. Do you know, amesema ati, alafu akakata simu akazima.
Mtoto amelewa.
Amelewa nini? So akilewa hata I swear to God, hiyo gari wakianguka nayo, juu aliniambia simu zake ziko kwa maji, alikuwa hapo na hao wasichana, si huyo kazini yake alikuwa na gari.
Pap. Perpetual.
Mweni, hebu muongelesha haki.
Unajua sikukuwa hapa, so hata sijui ni nini. Nimetextiwa inbox DM yangu ya TikTok.
Nitoe.
Pandisha Tiffany.
Si poa.
Hebu mpandishe huku tuongee na yeye.
Na mang'ang'ana na maugonjwa zangu, si uko sawa.
Wewe, Paps.
Haki, hebu muongelesheni atulie.
Hebu nipe hiyo kitu.
Paps, surely.
Tulipe maji haki.
Surely.
Ndo namwambia imagine.
Acha ni end live.
Hebu piga simu huko conference call WhatsApp.
Surely, Paps.
Ah ah.
Ni sawa, acha nitoke live.
Mimi unajua sasa ndo naingia live na mimi nimeacha ukielezea watu about trades. Then naingia live na napigiwa simu naambiwa ingia live ya Paps.
Unajua, acha nikuambie, na sikatai, acha nikuambie. Mimi nikapigiwa simu na baba yake. So si unaona nilikuwa namtafuta. Mi nimeshinda kumpigia simu hashiki. So sikuwa najua kwenye yako, unaona? So venye nimempigia sahii nikimuuliza kama gari walisaidika na insurance, akaanza kuniongelesha ni kama hataki, sijui unataka nini. Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa nataka kujua gari kama mlisaidika, juu unapigiwa simu na haushiki. Sasa hizi ndio huyo dem ameshika simu akaniambia ati we kata simu zima tuchukue bike tuende kwa room kwenye wanalala.
Dem akaongea kwa simu ya George.
Na akakata simu.
What the fuck?
Enda tu WhatsApp call. Inacha live.
Sasa mimi mwenyewe nikimpigia hata atachukua simu kweli kama anakukatia simu?
Utaongeleshwa vibaya, piga usikie. Si nimepiga hapa watu wakisikia. Chukua namba, acha nikusomee.
Niko nayo, acha nipige.
Si hiyo, acha nikutumie yenye anatumia saa hii WhatsApp.
Haya, nitumie kwa 0745.
Tuma pia mimi niongeleshwe vibaya.
Walai niwahi jikuta tena.
Mimi sijui wanaume watakuja kutuua kwa hii nchi jameni, tutakufa. Guy.
Nawataka mahali. Kebu nitawapigia simu.
Natutaka wapi? Nioge?
Nimekutumia.
Oga by the way.
Nioge serious mweni.
Na usi nini, na usi mute, ebu piga usikie venye anaongea ufala.
Jatu, umetuma kwa 0745 kweli?
Mimi sijui 45 ni gani.
Acha nikuflash.
Muoge mkujeni kwangu.
Natupeleka wapi? Ndo turudishe kwa nyumba saa 8 kama siku ingine.
We na kue. We.
Mbona unalilia boyfriend? Wewe toka hapa na nini zako.
Ako wapi huyo amesema hivyo?
Nyamaza mweni. Shut up.
Hata sijui nimeingia live nikifikiria nini, nimejam by the way.
Nitatusiwa.
Hata heri angeshuka tu aseme.
But mimi hata kama umemaliza ku Shh.
Jambo, nambari unayopiga kwa sasa imezimwa.
Ako live yako anakusikiza. That's why amezima simu.
Hayuko live. Yuko live, alizima hata hizo simu zake zingine zote. Mr. Duke, ulambo uso na shetani takataka hii.
Mr. Duke ni nani?
Hata sitaki kujua na asipandishwe hapa, anapandishwa hapa afanye takataka wewe. Utaona adabu.
Acha kuongea, unaongea takataka hapa hivi na umeona hao wasichana ama unasema nini?
Hebu teremka.
Acha ujinga, unaongea kama pumbavu.
Enda kwa wasichana, unapea msichana, unapea dem simu anishikie kama nani ati mpande bike muende.
Ah, nani amekushikia simu? Nani amekushikia simu? Unaongea mimi ndio nimeshika simu nikaongea na umesikia niko
Huyo dem uko na yeye.
Paps
club na
Uko na dem
nyamaza.
nimekuambia.
hapo, mi si fala, mi si
Paps,
Toka hapa,
mwenda wazimu.
Perpetual.
mi hata siongei na watu wanapewa maball na wazee.
Perpetual.
Ni sawa.
Perpetual nyamaza.
George.
Jesus.
Enda tu live.
Jesus.
Please. Please.
Kai George.
Perpetual please. Aki kwa heshima tu yangu basi.
Haitaend vizuri. Haitaend vizuri.
Aki wacha.
Haitaend vizuri.
Si hapa kwa live.
Walai.
Usimpandishe tena hapa hapa, usimpandishe. Aki George hauna
Acha apande anitusi venye anataka, amezoea sana.
usimpandishe. Aki George, aki shwali. Jamani. Huku Guy Mungu Baba. Jesus. What the fuck? Yaani George unaweza ongea hivyo mbele ya TikTok mbele ya watu 4,000.
Ni sawa. Sasa anaweza ongea venye anataka, anaweza niongelesha venye anataka, amezoea.
Hebu mute kidogo.
Haina shida, ni sawa. Sijui kwenye nilimkosea na sijui ni nini nimemfanyia juu kutoka hata aende mi nimekuwa tu nikishika simu zake nimuulize venye kunaendelea about gari. Hizi vitu zote zimeletwa na dem na sijui ni dem gani huyo ako na yeye mimi.
Na sasa mbona anakuja kukataa hapa mbele ya live hakuna dem?
Alafu anakuja hapa kunitusi. Haina shida, ni sawa, haina mambo.
Hebu simpandisha hapa tena. Niweke moderator. Paps niweke mod.
Hebu comment.
Mr. Duke, mi usijaribu tu kukuja kwa hii live. Mmenitusi ya kutosha. Achana na mimi tu tafadhali. Achana na mimi George.
Usiwapandishe.
Achana na mimi.
End live. End live.
Leave me alone. Umenitusi ya kutosha.
Hebu mute. Hebu mute Paps please.
Please, please, Paps.
Wewe Mr.
Umefanya nijidharau ya kutosha.
Duke amekutusi.
Nipatie.
Leave me alone.
Wacha kulia.
Acha kulia nini Paps.
Wacha kulia, nyamaza.
Achana na mimi.
Niweke moderator.
Oye, please, Paps.
Mi nimetusiwa sana kusema ukweli. Mtu ananiambia hapa ati niende nikapewe mimba, sijui nimepewa mimba na nani.
Paps, please, please, please.
You have to relax.
Si poa, si vizuri.
Please, please. Oye, Paps, please.
Mungu akuone.
Hebu acha nikuje.
Ni nani ako hapo? Nani?
Ni mimi, ni
Mungu
Wewe unasema ni
Ro.
akuone.
content.
Mungu akuone tu, sawa.
Ni nani ako hapo?
Niko hapa Mweni.
Azi.
Acha nikuje Paps, nyamaza, acha nikuje.
Hebu comment. Hebu comment.
Hebu Paps end live. Paps.
Inaendewa aje?
Si hivyo, acha nikwambie, mi nimepitia sana kusema ukweli.
Mweni mpigie WhatsApp.
Hebu niacheni.
Nimepiga but hajashika, hebu achana na yeye juu.
Nonsense. Achaneni na mimi. Achaneni na mimi.
Hey.
Achaneni na mimi.
Mwacheni, acheni na yeye. Acha ata end live, mwache.
Leave me alone. Leave me alone. Achana na mimi. Mimi ni mzee na sikatai.
Paps, acha nikuje.
Leta nisikie na hiyo.
Mweni.
Mimi ni mzee. Mimi ni mzee.
Mweni.
Umenitusi kwa wasichana sana. Umenizoea sana.
Mweni.
Umenizoea sana. Mpandishe anitusi venye anataka. Mpandishe.
Usimpandishe Paps, acha nikuje.
Nipandishe anitusi hivyo venye anataka. Mpandishe. Mpandisheni
Mimi si mod. Like usimpandishe hapa atakutusi tena uanze kuumia Paps.
haina shida, acha nitusi. Mi I'm okay.
Amekutusi ya kutosha, ni hivyo.
Hakuna matusi sijaipokea kwa hii dunia. Nipe hiyo kofia. Hakuna matusi sijaipokea kwa hii dunia.
Mweni, acha nikuje twende.
Hakuna matusi sijapokea. Nitusi.
Paps, end
Acha nitusi. Sina shida. Mpandishe hapa anitusi.
to live.
Mweni usipandishe pia huyo sistake.
Acha anitusi. Acha anitusi venye anataka.
No, aki acha kumpandisha Paps,
Kwani sistake ako na shida?
Acha anitusi zi.
atakutusi.
Eh?
Acha anitusi.
Ati nasema nini?
Aki George, acha matusi hapa mbele ya live, aki please.
Nitusi venye vyote unataka.
Fungua hii. Ati nasema nini?
Usitusiane mbele ya live George, aki please.
Acha anitusi.
Mimi nitusiane nini? Unaweza nipigiaje simu usikie nimekwambia niko klabu, alafu uende kufungua live useme ati nimeenda huko na wanawake.
Umekuwa na msichana, nimekupigia simu ukazima.
Wewe umechizi. Tangu asubuhi umejua penye niko, umeona nikiwa garage.
Mr. Duke, nimekupigia simu pia ukazima.
The whole time umeona nikiwa garage.
Huyo dem anakuambia uende na yeye kwa sijui mlikuwa mnapanda bike kuenda wapi.
Wewe kuja hapa hivi useme hakuna dem ameongea ati ukate simu yako. Wewe na wewe alafu wewe umekuwa ukitaka hii chai sana. Acha nikwambie umekuwa ukitafuta hii chai sana.
Ni sawa, sina shida, ni chai.
Na kama unatafuta chai ipate, ufanye venye unataka.
Ni sawa, ni chai, haina shida. Ni sawa. Ni sawa.
And na acha nikwambie kitu moja. Mimi sahi nimelewa na naweza kuambia, acha nikwambie kitu yenye iko. Hii chai umekuwa ukitafuta leo umeipata, basi baya serve basi ukue utrend ama sijui ufanye nini basi vile unataka.
Ni sawa, haina shida.
Unanipigiaje nikiwa klabu? Nikwambie niko klabu juu niko na stress ati gari Aya basi.
Haina shida. Uko klabu na wasichana. Ni sawa, uko klabu na wasichana. Na kupigia simu dema ananiambia ati ukate simu upande bike, mpande bike.
Hakuna dem amekuongelesha, acha.
Alafu unanikatia simu unazima. Unanikatia simu unazima.
Aya. Simu yangu imezima, unataka nikuonyeshe ama unataka kuona nini?
Haijazima, nimekupigia tena imekuwa on saizi.
Unataka kuona nini?
Simu yako inazima kila siku usiku mpaka asubuhi.
Jesus.
Kwani mimi ni
Ndio hii simu
George,
fala aje?
yangu.
Takataka hii.
George.
End live, please.
Paps usimpandishe
Hii ni nini mnaonyesha
Huyu ni mwanaume
tena Paps.
watu hapa?
anakaa aje hata nyinyi?
Paps.
Hata kama nitaambiwa ni chai ni sawa, nitaambiwa mi ni ngumu sana unipate hapa live nikiingia.
Paps. Usimpandishe tena Mweni.
Hmm?
Mweni.
Kwani nitaishi kubeba ufala ni aje?
Sina powers, Tiffany, nimejaribu kumshukisha inakataa.
Ebu nitumie location, tumie location ya kwako.
Tiffany, kusema tu ukweli, Tiffany, hebu ngoja.
Sawa.
Ah?
Tiffany, acha nikuambie. Jana alizima simu kuanzia 5 usiku yote. Hapana, achana na mimi. Kupigia Mr.
Wewe George, hata kushinda kuandika mimba hapa ni kama kuna mimba umeona pahali.
Duke ananizimia simu. Leo yote mimi ndo nimeshinda kumpigia.
Nani huyo?
Leo yote mimi ndo nimeshinda kumpigia. Nikimuuliza anasema hapana, sijui, nikampea time wapeleke gari garage. Sasa nimempigia, nasikia msichana akisema panda bike twende, na akakata simu. Alafu anakuja hapa kusema ati ni simu yake imezima. Kwani mimi ni fala aje? Kama ni chai umesema ni sawa, ni chai, ni sawa.
Paps, end live. Paps, end live. Haitakuwa sawa. Kindly. Kindly.
Mweni,
Hmm?
I swear, I swear, I swear with my life.
ulikuwa umesema tunaenda wapi?
Mimi mkiwahi nipata tena guy, hebu na nimeenda.
Hebu kuja huku Tiffany.
Alisema ameona gari yake imeharibika.
Haina.
Shida. Kama niliona gari yake imeharibika ndio nikatoka. Ile siku alikuwa pedestrian, sikukuwa hapo. Hiyo gari amenunua lini? Imemaliza mwezi. Hizo siku zingine sikukuwa hapo. Time yenye hakukuwa na gari. Alafu mi gari si kitu inaweza nifanya nipende mwanaume. What if ni alone? Kwani siku hizi wasichana wanaangalia watu wako na gari bado?
Achana na yeye sasa Paps. Imagine usikae kama unampea attention unamuongelelea.
Sio simpei, hata simpei na sibishani na yeye ni kusha.
Wachana na yeye. Wachana hata na story hizo za gari. Ongea tu story zako, pea watu story ingine. Wachana hata na comment section.
Na kama ni anangoja sasa ni address mambo ya mimba iishe. Sasa ni nyamaze kabisa. As long as mimba sio yake ni ya mzee, aache kushughulika nayo. Kama niko na mimba na ni ya mzee, huyo mzee atalea kwenye yako. Kama mimba si yake, aachane nayo. Sawa? Yeah, I hope hiyo point imefika. Sina attention. Najua nikiweza amua kumpea views naweza mpea. He, najitambua. Nikaamua hapa kumpea views. Acha hapo anasema natafuta views. Naweza mpea vibaya sana. Ni venye tu sitaki mambo mingi. Na mimi ni mtu mkubwa. Mimi nililearn na last time, ile time tulikuwa tunatusiana TikTok, nilijiambia na nikajiambia hakuna scandal itai kutokea TikTok nitusiane hapa. Hakuna. Kama ni yake mbili chini ya ulimi.
Wachana tu na hizo story zake. Tukikaa kama tuna
Watu wazee tukijipea stress, watu wazee tukijipea stress hata BP huwa inapanda. So hebu tutulie. Isikuwe ni clout. Naweza kuwa na hizi mahoma zote hapa nikuje ku clout na ujinga mimi kweli. Sitaki BP pande na inaweza niua.
wako na maneno.
Ati red thigh. At least hata nilikuwa tu na
Uzuri wazee hata hawaadresiki mtu TikTok.
mbili chini ya ulimi. Uko how old? Niko 35 years.
Osman anasikia amejaa.
Nani Osman? Tuliwazoea mtarudiana tu. Mniachane na nyinyi.
Nadhani ametoa wapi namba yake? Ndio najua. Ananga.
Na ako 21 pia yeye. Sasa mniambie hiyo gap naweza kuwa nikitusiana na mtu kama huyo niseme nini shwari?
Baba niingie na simu.
Mtu mzee kama mimi.
Nilikuwa
Si hata naweza kuwa na laana tu bure.
lakini wacha nikae tu nione.
Amesema ujui forex, si uongo, sijui. Si nimekuwa hapa live jana na nikasema tunafanya guesswork na tukaunda pesa. So mi, nani amesema najua? Mi sijasema najua. Sijui. Sijui. Tuana na kaa 30. Ebu guys ni focus na mtoto we na ni tuuze nguo. Very soon maybe nitafungua shop ingine God willing.
Hawana wao
Ninachambwa huko? Eh?
sijui.
Ninachambwa kwa Brenda ama? Ni Brenda ananichamba?
Ananichamba.
Mi siko kwa live yake, si nimesoma comments hapo ni watu wanasema sijui nini.
Hey, si hebu sikiza. Kama ni mimi wanaongelelea.
Asiwezi ingia huko sahi.
Oh. Uongo paps. Oh, nani Tiffany walienda asubuhi, walienda. Hey, lakini wanaume wa men. Wanaume. Ti niko na mimba ya mtu mzee. Kai.
Ina
Ni mna kali kali sana. Na vile we ni msupu. Mi ni mrembo wapi na venye nimezeeka. Yeah, let me focus. Amesema halei wa pili. Kwani wa kwanza amelea? Yeah. Wa kwanza amelelewa na nani? Na mtoto wangu ako ushago na mama yangu na ndo anamlea. Ebu point of correction. Pardon please. Pardon.
Shida.
Hi Chichi. Ama niko na mtoto mwingine huku na sijui. Si amesema amelipa fee. Haya, hiyo school fees alikuwa amelipa ngapi? 10,000. Ako na deni yangu ya shop ya ngapi? 10,000. Shwi. Zikajane. Simuitishi hiyo deni. Atoe hiyo 10,000 yake hapo yenye alilipia mtoto school fees. Kesi imeisha. Ati amenilipia. Woi, Ngai mwathani. Sasa akitaka kudanganya, mi nyumba yangu nimeishi kujilipia. We, shonoka. Ati nyumba, hata najua nalipanga nyumba pesa ngapi.
Eh, hata ajui. Akuja na hizo evidence.
Akuja na evidence.
Eh,
Ikifika kwa bills, I pay my own bills. Excuse me. I pay my own bills. Stop. Okay.
ati na nails na nywele.
Sikata hiyo nayo siwezi mwekelea. Nails amenilipia, si uongo.
So role ya kukua in relationship ufai.
Nails peke yake na maybe hizo maua.
Ati amelipa rent ya one year.
I pay my own rent.
Ah,
Ati ndo arauga.
pia drip by Paps ni pesa yake.
Nini?
Ati nasema drip by Paps ni pesa yake.
Ati?
Akuje.
Hello?
Sasa hizo zinafaa ziendewe.
Hello?
By the way, hizo vitu tunaweza ziweka wapi pa?
Hebu tunyamazeni sasa. Nimenyamaza, nimeteleza. Ati 200K. Hello? Poa. Tuongee tu. Mimi.
Ona, ebu mute kidogo.
He, hadi na sha. Ati amesema aje ati 200K.
Ulimtumia tu, alikutumia.
Alinitumia aka screenshot ndio aweke status.
Oh.
Alafu nikamrudishia pesa yake.
Eh.
Ilikuwa ya watu wa pool trading ya kutrade.
He, basi aache kuropokwa basi.
So acha nitafute hiyo message.
Waonyeshe hata we ulirudisha hiyo do. Hebu waonyeshe ulirudisha hiyo pesa.
Ndio hiyo
Hebu waonyeshe umerudisha hiyo pesa yake, anasema hapo 200K hata haiwezi nunua moyo.
acha nitafute.
Ni hizo anasema deep boy baba
Hajasema ho.
Oh, ni watu wanataka kukukosanisha basi wacha kuprove kama iti.
Kama hajasema acha iachane nayo.
He.
Ningewaonyesha we, hebu kwanza ni screenshot juu najua atakuja kusema hivyo.
Usikubali wakupiganishe basi.
Ah, anyway.
We ni uongo.
Si ndio hii, kuja uone. You have received, you have sent. Saa ngapi? 7:15, 7:17. We kwanza Janu, hebu rudi tu kwenye umetoka aki. Hebu rudi huko kwenye umetoka kucomment. Na kuanga jicho. Mwiti, ni Mwiti amekuja.
Kai, unaona watu na wamemuona huyu jana, kwani ameongea vibaya by the way? Na venye anakuwa ati rafiki yetu huyu.
Nimemuona. Si nimemuona huko akiwa amepin.
Wow. Ati yeye ndo alikuhamisha, hata alijua siku ya kuhama by the way. Anyway, usiwape hiyo chai wanataka kupewa.
Mi sina hata nini up Mwiti. Hajatuma request.
Hata sisi hatuwezi mlipa time wasted. Kama hawezi lipa hata sisi time wasted.
Siongei. Ndivyo venye mimi ni mzee, acheni ninyamaze.
naye anataka kupinga hiyo ni.
Sijui nani anapima.
Oh, hii ni ukweli.
But
Atumia Exness, eh?
venye watu wanasema story ya nguo, labda saa hii hata tungeuza yenye watu wangebuy by the way.
Sina sahi.
Tukaa hapa tunatakiwa ni
Kona bole ya mzee.
Kama jana si nani alibaiwa bedsheet zote zikaenda ya bed.
By the way, niko na parcel ya bed sheet ilienda wapi?
Hebu hata wanunue nguo, tunauza nguo by the way. Hebu hata wanunue nguo, hebu ukuje nazo hapa madam. Sio chai wanataka maskini. Ni custom.
Nimemuona kwanza Jackie, nimemuona huko. Leta nguo wetu bye. Hebu nunueni nguo haki. Niache kuambiwa nalelewa watoto. We?
Kuja uketi hapa nikuletee zingine.
Chizi yake amefanya nini? Tunauza nguo by the way. Hapa masaa ni ya kuuza nguo.
Jemo hi. Eh? Eh? Umenipigia. Haezi leo kwani niachane na Hapana, sina Samsung. Uza nguo. Nunueni tu hata kama ni mbili by the way. Acha niweke namba. Niuze nguo sasa.
Oh, Jano ni moderator.
Acha nika nini tuuze nguo sasa. Hebu tuuzeni nguo. Sasa hii kitu inapandishwa aje? Focus. Acheni tuuze nguo before niende zingine next week. Tunaweza fungua hata shop sasa. Na umeziweka sasa side gani hiyo? Juu ya light pale. Mimi hata ring light yangu imerogwa hii. Kai. Zile bonnet ziliisha eh.
Eh, hii ni ya wapi? Class 97 inaingia direct.
Usitoe mimba.
Weka.
Eh.
Hello.
Haya ndo hizi nguo wadau. Hebu mnunue hata mbili nipate sapa leo.
Eh, ni Paps.
Two piece 1500. 1500 ni nani? Oh. Na kuna aka ka night dress ka 8 so. Kuna aka ka night dress ka 800. Tulikizaga demu kaite mimi. Hebu nunueni tupate nguo za kulea mtoto. Ah, nipate pesa ya kulea mtoto wewe. Guys, nunueni nguo nipate pesa ya kulea mtoto. Mnunue hizi, hizi ni 1500. Hii ring light yangu imeharibika. Hii ni size gani? Inakuanga free size mama, ni free size. Mekaila. Hii ni free size. Inakuanga free size. Unaona? Ni free size. Na ni 8 so peke yake. Ni 800. Uko na night dress ya red.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.